Samia mfukoni hawana.
Tulia nikae kwenye kimvuli huko.
Ikifika saa 8 za usiku wanakaa vichochoroni kupiga roba, kubeba fedha na simu za watu. Hiyo ni dhambi vijana. Tufateni kauli aliyoisema Rais, tufateni kauli aliyoisema Rais, tufanye heka ka ka kazi, tuandae maisha ya uzee. Wagenyelo ya pole pole, tufanye kazi vijana wenzangu, tuandaeni maisha ya uzee. Usharobaro hauna maana. Usinione kijana, hata mimi ninaimba na mimi niko kazi, naandaa maisha ya uzee. Japo kuna watu wanasema ukiwa mwanamuziki ni uhuni. Muziki sio uhuni, ingekuwa ni uhuni watu wasingeimba nyimbo kwenye makanisa. Ingekuwa muziki ni uhuni, watu wasingeimba nyimbo za injili kwenye makanisa. Na mimi hapa niko kazini, naandaa maisha ya mzee. Ukija kufariki kabla bado uko kijana, ulikuwa umekalia usharobaro, ndugu zako marehemu watauliza, marehemu Sharobaro ameacha nini? Waswahili walioko pembeni watasema Sharobaro alichoacha kwenye geto lake, kitanda chenyewe ni box na mkeka. Hiyo ni aibu. Alichoacha kingine kuna pesa imening'inia. Ni aibu. Jamani vijana, tukazeni musuli musuli musuli, tufanye kazi. Kanyaraka. Ukija kuzeeka kama ulikuwa umekalia usharobaro, unaanza kusumbua wananchi eti wanangu, naomba msaada. Ujanani ulikuwa unafanya nini? Uvaji wa mitebesho boksi nje na wiki 2 haijafuliwa, ndio ilikuwa kazi. Ya aibu sana. Toto mama kilimo bayanda vijana, jamani vijana, tufanyeni kazi. Wahenga walisema kwamba kula ujana uzeeni fainali, matokeo unaitwa omba omba. Aibu.